Naam, karibu tena tuandamane hadi tamati. Na mtazamaji, muungano wa maaskofu mkoa wa Nyanza umetoa wito kwa muungano wa walimu kusitisha mgomo wao ambao umeratibiwa kuanza tarehe 26 ambayo ni Jumatatu, huku akisema kwamba iwapo mgomo huu utaendelea basi shughuli za masomo itatatizika, ikiwekwa wazi kuwa mtihani wa kitaifa unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Hebu tazama.
Elfas Ambwaya, ni asante kwa serikali yetu vile waliketi kwa meza moja wakati tulikuwa na furugu ya maandamano ya hapa na pale, mpaka wakati huu tukaona ya kwamba Kenya imekaa na amani, kwa sababu hatuna nchi ingine, hatuna Kenya ingine ambaye kama hii Kenya yetu imeungua tunaweza kukimbia tuende pale. Kwa hivyo hata hawa walimu wetu ambayo wanataka waende kwa mgomo, afadhali wangeketi kwa meza na serikali yetu, naye wasikie, serikali naye iwasikie yale matarajio yao vile wanataka ya kwamba waongee na wapate mshahara yao ama waongezwe mshahara yao ili mgomo huu usiende, kwa sababu ikiendelea hivyo watoto wetu wataangamia.
Na tunahofia sana kama wachungaji na pia kama wazazi ya kwamba ni muhula wa mtihani na ndio muhula ambapo walimu wametishia kuingia katika mgomo ambao hatujui unaanza vipi na utaenda mpaka lini. Na hiyo kidogo kwetu tunaona ni tatizo kwa wanafunzi wetu pamoja na walimu kwa jumla. Ni jambo ambalo linaenda kutatiza sekta ya elimu hasa katika wakati wa mitihani. Tunataka kusihi wahusika katika serikali ya kwamba kadiri mnavyoweza muone vile mnaweza kuleta walimu mezani na kuzungumza pamoja ili mpate suluhu ya kudumu na haraka iwezekanavyo. Tusiwe na tatizo la kuweka watoto kwa shule bila walimu ama watoto keti nyumbani wakati inafaa wao wanaenda kujiandaa katika masomo.
Serikali itimie maagizo yale ambao walikubaliana pamoja, ili ikiwezekana wao waende. Kama pesa hakuna, waelezwe siku ile pesa itakuwako.
Kwa hivyo jambo la busara ni wao kuketi kwa meza na kuongea kama watu wazima, tena wasikilizane, maana mgomo inapoendelea inaumiza kila upande.